Mchungaji, wekundu wa Msimbazi Simba mmerejea kileleni kwa mara nyingine mara baada ya mtani kukaa kwa siku kadhaa.
Yeah.
Mmelipokeaje hili kwa wana Simba? Mnajisikiaje?
Tunasikia raha sana kupata ushindi siku ya leo. Maana ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji Simba kurudi katika uongozi, kuongoza ligi. Hivi Yanga nyinyi mjajua, hamna kitu ambacho Yanga kinaumiza kitendo cha Simba kuongoza kwa pointi moja. Hii pointi moja ni kubwa sana. Hii ndio inaumiza Simba na ni Yanga Sports Club. Hii pointi moja inawatoa jasho sana. Wanatumia mbinu zote kwa ajili ya kututoa katika njia. Lakini bahati nzuri tunamshukuru Mungu siku ya leo tumepata ushindi. Yeah.
Ndio. Kipi hasa ambacho leo mmekifanya ambapo kwenye mchezo uliopita hamkukiona na Simba mkapelekea kuibuka na ushindi wa chuma tatu?
Simba leo walikuwa na force. Siku ya leo walikuwa na force, wamelazimisha. Prison team nzuri sana na leo imecheza vizuri sana. Lakini wamekutana na timu ambayo ina quality. Quality ndio iliamua siku ya leo. Leo ni kwamba Simba walikuwa na force, wana force, wana force, hatimaye wakaanza kupata magoli. Na ukiangalia Prison sio timu mbovu, ni timu nzuri kabisa. Lakini kutokana na uwezo na quality ya Simba ndio tumeweza kupata goli zote tatu ya.
Goli tatu.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuvutia siku ya leo, nadhani umetazama mchezo kwa dakika 90. Kubwa hasa ambalo limekuvutia mchungaji ni lipi?
Mimi ambayo kitu ambacho kimevuta kuliko wote ni kitendo cha mtu ambaye alikuwa anamtuhumu. Umeona bana, leo kaja kafunga. Chasambi leo kufunga ni kwamba mjadala umefungwa rasmi. Kwamba mjadala hautaendelea tena. Kwa hiyo Chasambi mpaka sasa hivi hana lawama na hana dhambi yoyote mpaka mida hii. Mjadala umefungwa rasmi leo baada ya Chasambi kupata goli.
Mjadala umefungwa.
Tumeshinda na Chasambi amepata goli. Kwa hiyo mjadala tumeufunga rasmi leo. Chasambi hadaiwi chochote kuanzia mida hii. Yeah.
Chasambi adaiwi, lakini wanasema kwamba wanatamani kuona akimfunga mtani ili kukata kabisa kale kamdomo.
Ndio maana kwamba tarehe 8 mimi ndo nitatangaza ubingwa mimi kama mimi. Tarehe 8 nitatangaza ubingwa kwamba Simba ndio bingwa wa NBC wa 2024-25. Nitatangaza mimi tarehe 8 na nina sababu kwa nini natangaza. Na ninajua sababu kwa nini natangaza.
Zipi? Zipi?
Mimi ni tofauti kama watu wanavyonijua. Mimi naona kabla. Nishakwambia Simba ni bingwa wa kombe la shirikisho. Watu hawataamini mpaka Simba achukue ubingwa. Unajua tatizo watu hawaelewi. Mimi naona, wewe unaona hapa, mwingine anaona kule. Ndio maana leo nyeupe unaona kwamba unaonaje pale, mwingine anakwambia nyeupe, mwingine anakwambia nyeusi, lakini nyeupe. Kila mtu anaona kivyake. Mimi naiona Simba kucheza fainali kombe la shirikisho na Zamalek. Ndio nakueleza hivyo. Na kombe la NBC hiyo haina shaka. CRDB tunachukua kama hatutaki vile.
Mchungaji,
Makombe yote Simba leo shiriki mwaka huu, Simba anachukua. Na nitakupa sababu za msingi kwa nini Simba anachukua.
nipe sababu mchungaji.
Simba ana wachezaji Simba ana mchezaji kutoka Guinea, kipa wa national team ya Guinea.
Musa Pinpin Camara, Spider-Man,
Kumbe unajibu. Simba ana kipa wa Tanzania, national team ya Tanzania ambaye inaenda AFCON.
Aishi Salum Manula,
Simba ya Tanzania ina kipa namba 2 wa national team.
Ali Salim,
Ya, anatoka Tanzania. Simba ina beki namba 2 kutoka Burkina Faso.
Valentino Nauma.
Mimi nimesahau nyie. Simba ina namba 2 ya national team ya Tanzania.
Namba 2, show me the way.
Ya, Simba ya sasa hayo mengine hayo bwana tutakuja kuchosha bwana hayo.
Leo ametoa assist 2 kwanza.
Au tuanze upya.
Twende mchungaji.
Nasema hivi, Simba ndio timu peke yake ambayo ina wachezaji, ina makipa wa national team wa nchi tofauti. Simba ina national team wa timu kutoka Guinea. Simba ina kipa namba 1 wa national team ya Tanzania. Simba ina kipa namba 2 wa national team ya Tanzania. Simba ina beki wa kushoto namba 2, beki wa kushoto wa Burkina Faso. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakusikia.
Simba ina beki namba 2 wa Tanzania national team ambayo inaenda AFCON. Si unanielewa mpaka hapo?
Show me the way Baba Esther.
Simba ina namba 4 beki kutoka Cameroon. Nyinyi mnasahau.
Shemalon.
Alafu Simba vile vile namba 4 kutoka national team ya Tanzania ambaye anaitwa Abdulrazaki Hamza. Simba ina namba 6 bora ambayo tumeitafuta sisi miaka 8. Nitakuhesabia mimi. Tumeenda Uganda, tumeenda Brazil. Brazil tumeleta Brazil hapa tunatafuta namba 6. Tukaenda Uganda, tumepata namba 6 ambayo ni asili, ambayo ndio mnamuona huyo anaitwa Kagoma. Simba ina namba 8 bora ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ngoma ambayo Waarabu sasa hivi wanapigana vikumbo.
Na wanambeba.
Simba ina namba 9 kutoka Uganda. Simba ina namba 9 kutoka Cote d'Ivoire. Simba ina namba 10 kutoka Cote d'Ivoire ambaye mpaka mida hii ana magoli 8. Simba ina winga wa kushoto wa kulia wa kutoka national team ya Tanzania ambaye anaitwa nani huyo? Kibu Dennis Marekani. Simba ina winga namba wa kushoto anayetokea mwingine sasa hivi. Hii Simba itaua watu. Simba ina beki ina namba 2 ambayo tunategemea national team ya Tanzania ambaye anaitwa ni Chasambi. Alafu Simba kuna mtu amekuja kuibadilisha Simba anaitwa Elia Mpanzu, ambaye ndio mtu ambaye tunakuwa tunamkosa miaka yote, mtu ambaye anaweza kupunguza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, Elia Mpanzu. Simba hii inaona na grow kwa ajili ya Elia. Elia anafanya kazi kubwa sana.
Saa nyingine mnaona afungi, lakini kazi anayofanya Elia Mpanzu ndio inasababisha tunashinda. Na leo bahati mbaya bahati nzuri ndio akatupa goli lingine Elia Mpanzu. Na Elia Mpanzu alikuwa amefungwa mafundo 8. Nyie hamjui tu, mnashangilia tu.
Wewe unajua tujuze sasa.
Alikuwa amefungwa mafundo 8 mpaka juzi tumemalizia la 7. Leo asubuhi tumemfungua Elia Mpanzu. Na bado atafunga sana. Sasa niulize tarehe 8.
Aha, tuambie tarehe 8.
Tarehe 8 tunamtaka sisi, hatutaki refari mwingine yoyote. Tunamtaka yule yule Kayoko.
Kayoko.
Mbaya wenu.
Sikachezesha jana. Tunamtaka yule yule. Mchawi mpe mwanao. Tunamtaka yule yule. Yule yule achezeshe tarehe 8. Bwana filimbi hii hapa, mechi hii hapa, chezesha idabi. Nani huyo? Kwa sababu sisi tuna uwezo. Mimi niambie kitu. Sisi tuna uwezo wa kungoa viti na kulipa vile vile.
Hii imedhamiria shari ubaya ubwela.
Yeah. Nakwambia ukweli. Nakwambia hivi, ukienda vibaya vile vile tunafanya vile vile. Vyote tupo tayari. Mwaka huu tumezamiria.
Tarehe 8. Tarehe 8.
Tarehe 8 hiyo sasa. Mimi ndo nitakayetangaza ubingwa wa NBC Tanzania. Asitangaze mtu mwingine. Mimi ndo natangaza kwa sababu najua ninachokifanya. Mimi siwezi kaacha shughuli zangu kafuata, mimi silipwi na sina shida kama watu wanavyofikiria. Mimi sina njaa. Mimi nakwambia ninachokifuata nakijua kwamba Simba ndo bingwa wa NBC.
Unabisha.
Simetokea. Mimi niwaambia Yanga waendi robo finali. Nilisema nchi nzima peke yangu. Wewe una uwezo kusema hiyo kitu hiyo? Namna hiyo watu wanaenda uwanjani na Yanga hajaenda.
Kauli yako bado unayo mchungaji? Simba akichukua ubingwa unaanza kushabikia mpira.
Na ndio kwa sijamaliza. Sasa wewe ndio umeharakisha. Simba akichukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hii nisikilizeni mimi. Na iwekeni kama ansad. Simba akichukua kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la NBC, mimi naachana na mambo ya mpira, narudi katika mambo yangu ya dini. Kwa sababu mimi sikuja huku huku nimetumwa. Njoo fanya kazi maliza. Msione Simba anashinda hapa, watu wanafanya kazi kubwa sana. Mimi sasa hivi nimekonda, nafunga kwa ajili ya Simba Sports Club. Sasa watu wengine wanaona kwa mzaha. Kombe la NBC nimeliona, kombe la shirikisho nimeliona, Simba akiwa anakabidhiwa na watu wa Simba kwa wanashangilia hapo Benjamin Mkapa. Ndio nakwambia Simba ni bingwa wa makombe yote mwaka huu. Kama unabisha subiri wakati. Wakati hauwezi kusema uongo. Wakati upo.
Wanaguna huko nyuma, wanaguna.
Na lazima wagune, sio kitu ambacho unaona kama haiwezekani. Ni sasa na mtu anamwambia kwamba yule mtu azai atazaa. Sasa anaweza akashangaa. Kuna mtu anamwambia bwana huyu atazaa, watu akaguna. Sasa akiguna wewe unashangaa nini? Na ukiona watoto wanakuelewa unajua una matatizo. Kwa hiyo kwa ujumla Simba ndio bingwa mwaka huu.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.